Walimu kutoka baadhi ya shule za sekondari kisiwani Unguja wakiwa katika warsha ya kukumbushana mbinu bora za ufundishaji ili kuinua kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi katika shule za sekondari kisiwani Unguja. Maimuna Fadhil Abasi ni mkurugenzi wa mafunzo ya ualimu kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, ndiye mgeni rasmi katika warsha hii, ambaye ametoa wito kwa walimu kutumia mafunzo wanayopatiwa ili kuleta mabadiliko katika matokeo ya mitihani ya taifa.
Hiyo ndio target ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kuondosha idadi ya zero, ikiwezekana siku za mbele kuondosha idadi ya division 4. That is our target. Tutaondoshaje? Tunapeana mikakati. Kwa hivyo hii mikakati tunayopeana hapa isishie hapa, tuifanyie kazi. Tukifanya kazi na hakikisha tutakwenda mbele.
Kwa upande wake, mkuu wa sekta ya elimu katika Tume ya Taifa ya UNESCO Fatma Shaban Mrope amesema UNESCO imetoa mafunzo hayo kwa walimu ambao shule zao hazikuwa na matokeo mazuri katika mtihani wa taifa.
Matokeo ya mwaka 2017 ambayo yanatolewa na Baraza la Mitihani la Taifa. Kwa hiyo tukaona kwamba bado kuna haja ya walimu wetu kukaa nao kwa baadhi ya shule. Of course hatuwezi tukafikia shule zote kwa sababu ya nature ya kile kitu kidogo ambacho tunakipata.
Kwa upande wao, washiriki wamesema warsha hiyo itakuwa ni chachu ya mabadiliko chanya katika kazi yao.
Kwa kulinganisha matokeo ya miaka 2, tunaona kuna kupungua kwa hizo division 0 na division 4. Na kutokana na hizi dalili nzuri, tunahitajika kuongeza nguvu katika mikakati yetu.
Semina hii ama warsha hii kwa walimu wetu hawa italeta chachu nzuri ya kuleta mabadiliko katika nafasi zao za kazi na kuleta matokeo bora, na hiyo ndio imani na lengo la Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar.
Warsha hiyo ya siku 4 imetolewa kwa walimu kwa ushirikiano wa Tume ya Taifa ya UNESCO na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Swaumu Mavura, TBC.